Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, bwana, ikiwa siku ya leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka 2026, ni ile siku ya Jumatano ambayo watu wengi walikuwa wakisubiria mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup, mchezo ambao unakwenda kuanza majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa New Amaan Stadium uliopo visiwani Zanzibar, ambapo mchezo huu utakwenda kuzikutanisha timu kutoka Tanzania bara. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka Yanga Sports Club na Simba Sports Club, mchezo ambao umeweza kupewa jina maarufu kwa Kariakoo Derby, lakini Kariakoo hii imeweza kuhamia visiwani Zanzibar. Fahamu katika mchezo huu ambao kwa sasa unaendelea pale visiwani Zanzibar, mchezo umeweza kuanza majira ya saa 2:15 usiku. Katika kikosi cha kwanza ambacho Yanga ameweza kuanza nacho, golini ni golikipa Djigui Diarra, huku fullback namba 2 ni Yao Toula Kwasi, fullback namba 3 Shadrack Boka, center back namba 4 ni Bakari Mondo Mwamnyeto ambaye ndiye captain. Katika eneo la center back namba 5 Ibrahim Muhammad Baka, katika eneo la kiungo namba 6 ameanza Mohamed Damaro, winga namba 7 Max Nzengeli Mpia, huku kiungo namba 8 ni Mudathir Yahya. Lakini katika eneo la mshambuliaji namba 9 ameweza kuanza Prince Mpumelelo Dube, katika eneo la kiungo namba 10 Allan Okello ama Starboy, winga namba 11 ni Pacome Zouzoua. Wachezaji wa akiba kuna Hussein Masalanga, Israel Patrick Mwenda, Frank Assinki, Azia Ndambwile, Duke Abuya, Shekan Hamis, Edmund John, Mwanengo na Dep. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, kikosi chao cha kwanza ambacho ameweza kuanza nacho, golini ameanza Jibira Kasali, huku fullback namba 2 Shomari Kapombe, fullback namba 3 Nixon Clement Kibabage. Katika eneo la center back namba 4 ameweza kuanza Ismail Ture, katika eneo la center back namba 5 ni Rushine Dirok, katika eneo la kiungo namba 6 Yusufu Ali Kagoma, winga namba 7 Libasse Gueye, kiungo namba 8 Alassane Maodo Kante. Katika eneo la mshambuliaji namba 9 ameweza kuanza Elie Mpanzu, kiungo namba 10 Clatous Chama, winga namba 11 ni mchezaji Aura. Lakini katika wachezaji wa akiba kuna Hussein Abel, David Kameta Duchu, Anthony Mlugo, Yaya Mbegu, kuna Ino Liomba, Neo Maema, Selemani Mwalimu, Morris Abraham na Starboy Mohamed Bajaber. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kikosi cha mnyama ambacho kwa sasa kipo dimbani kikipetuana na klabu ya soka Yanga katika mchezo wa fainali wa ngao wa Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Tuambie katika comment kwa mechi ambayo kwa sasa inaendelea. Je, kwa upande wako wewe unaona mzani siku ya leo utakwenda kuegemea upande wapi? Je, ni klabu gani ambayo itakwenda kuibuka na ushindi siku ya leo? Shuka kwenye comment hapo, kadondoshe maoni yako kama kawaida, na sisi tutakuja kuyasoma. Usahau tu kulike na kushare na kucomment katika video yetu.